Kweli kwenye hilo hapana. Yaani kama bora kama deni lako mimi nitakumaliza tu, nitakulipa taratibu nitamaliza, lakini kwa hivyo kwa kweli hapana.
Njoo mara moja.
Umbo lake.
Bwana WANDINDI, mimi mke wangu alikinishauri sana. Mke wangu bwana WANDINDI, mimi nimekubali.
Ewa.
Ya.
Hilo limeisha.
Sasa unaenda kuwa maarufu na kuhakikishia Tanzania hii nzima hii inaenda kukuona wewe. Huko Mtwara kwenu huko si watu wote watakuona.
Yaani mimi bwana director, huyu bwana alikinidai. Yaani mimi swala la kumaliza deni lake tu. Si ndio mke wangu eh? Kama nikimaliza deni lake la kunilipa kucheza hiyo sini, huko kuendelea kutokuendelea, lakini sidhani kama nitaendelea.
Sawa. La kwanza nashukuru kwa kuweza kukubali ombi langu. Kingine natamani tuyaweke kwenye maandishi, tuende kwa mwenyekiti tuandikishiane, isije tena tukawa umeigiza filamu yangu na baada hapo nikaendelea kukudai.
Hilo ndo pointi sasa. Mke wangu, yaani katika mtu alikiongea swala la pointi, leo umeongea swala la pointi. Yaani vijana wengi tulikopeshana vitu kiholela holela. Tipo kupitia kwa mwenyekiti kuandikishana au kwa mtendaji wa kijiji, vitu vingi tunapotezeana. Sasa mimi naona bora tukaandikishane. Mke wangu, fanya haraka kafunge mlango twende. Fanya haraka eh.
Sasa mpenzi wangu,
Naambie malkia wangu.
nishaongea nao nyumbani, kaka amekubali. Kiufupi tu niseme familia yote imekubali.
Wewe. Serious?
Kweli.
Come on. Mbona unatamanisha hivyo mashallah jamani.
Kweli sikutanii.
Kwanza kabisa tugonge cheers.
Kwa hiyo kazi imebaki kwenu. Mimi kwetu hamna shida. Kakamilishe mipango yako huko mkaweke sawa, afu utaniambia sasa mnakuja lini nyumbani.
Kwambie kitu mpenzi wangu. Malkia wangu, nyongo, mkali ya figo, mahabuba. Wallahi siku ya leo nilikuwa nikisubiri kwa hamu sana. Na hatimaye imetokea. Yaani kiukweli tu nilikuwa nikifikiria zaidi lini ambapo tutakuja kuwa mimi na wewe mke na mume, na leo linaenda kutimia. Sikutegemea kama familia yako itanikubalia kweli.
Wamekubali nao, yani wamefurahi kiufupi.
Na umewambia kabisa kwamba mimi ni msanii,
Ndiyo, nimwambia kila kitu, yani usijali.
wakakubali.
Mvumilivu hula mbivu.
Ah, hizi mbivu kweli bwana, nimejua.
Ndio hivi sasa.
Na mimi nikamiliki jii wangu. Hey.
Kama nakuona yani.
Siku ya
Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa uicheze filamu yao mpaka ufike mwisho, ndio mkataba wetu unavyosema, sawa?
Hilo halina shida mwenyekiti.
Kwa hiyo ukimaliza mambo ya deni tena huna. Kwa hiyo zingatia hilo, na mkataba wetu ni huu hapa. Kwa hiyo inabidi ucheze mpaka mwisho, sawa?
Hilo halina shida mwenyekiti kwa kweli.
Na wewe mkataba wetu huu hapa.
Sawa.
Na nyinyi atakapomaliza tu kucheza filamu, nafikiri kama tulivyokubaliana, deni tena hakuna.
Sisi akimaliza kufanya filamu yetu hatutamdai tena.
Kweli?
Haya, shukrani jamani.
Haya, sawa.
Haya.
Kwa kweli mwenyekiti
Twenzetu bwana.
Haya, sawa, karibuni.
Haya.
bwana. Mke wangu.
Haya, tunakusikiliza mwanangu.
wazazi wangu bwana, mimi nimewaiteni hapa
Ndio.
leo, nina jambo kidogo la serious sana. Kiukweli katika kijiji hiki nimepata mchumba.
Umepata mchumba?
Hey.
Jambo hili linataka umakini mwanangu, kwa sababu unaweza ukaenda tu mtu kakurupuka, ukaenda kuchukua mtu ambaye, kwa sababu umekuja juzi juzi tu hapa, leo unatuambia tena umeshapata mchumba.
Umemuona mara ngapi?
Kiukweli babangu katika swala la kumjua mwanamke namjua kwa muda mrefu. Yaani toka kipindi kile kabla sijaenda Dar es Salaam nilikuwa nikimfahamu. Kwa hiyo kwa tabia zake kiukweli tayari nimeshamfanyia research sana.
Sawa.
Hapa ndo eneo la mazoezi tunapofanyaga mazoezi wasanii. So ningependa nikuelimishe tu kidogo kuhusiana na sanaa. Sanaa au msanii ni mtu ambaye anafikisha ujumbe kwenye jamii. Jamii inajifunza kutoka kwako. Hivyo basi unatakiwa uwekti nusu ya uhalisia wa maisha yanayofanyika katika jamii. Si unaelewa vizuri? Sasa basi story, kuna kitu kinaitwa story. Story huwa inamchagua mtu bana, huyu acheze kitu fulani, huyu acheze kitu fulani, huyu acheze kitu fulani. Story inaweza ikakufanya ucheze kama kahaba. So katika story yetu sisi, wewe tumekuchagua ucheze kama shoga. Wale mabasha ni tunamaanisha wale mashoga.
Mimi siwezi kwa kweli. Yaani mimi kwa kweli kwenye hilo hapana kwa kweli.
Kiongozi, na nadhani unakumbuka ule mkataba tuliosainishana kwa mwenyekiti. Ulikuwa unasema mpaka umalize kazi yetu ndio mambo yawe sawa. Kwa hiyo cha msingi wewe rudi tu hapo nyuma uanze kutembea kama misi.
Nafikiri ni jambo zuri, ni jambo la heri. Au unasemaje mama watoto?
Ni kweli mume wangu, jambo zuri sana kwa mtoto wetu kwa kupata mchumba. Tena nadhani tutafanya harusi kubwa sana kwa sababu ametuheshimisha sisi wazazi wake kwa kuleta jambo kama hili. Tunamshukuru sana Mungu.
Ndio. Sasa mimi nilikuwa nafikiri hivi. Habari ya mali hakuna shida. Mimi mali ninazo. Hakuna shida mwanangu. Na mimi nilitazamia kabisa ufanye hivyo kwa sababu umri wako ulikuwa unasogea hivyo.
Unaruhusu.
Maana lika wenzako sasa hivi wana watoto.
Kabisa baba.
Unajua mjini nako kunachelewesha kidogo.
Sana.
Lakini nashukuru kule unajifunza mengi. Ukishafika kule kuna changamoto nyingi ambazo unaweza ukapitia ukajifunza. Asante mwanangu, nashukuru. Fanya mpango apatikane mshenga apeleke barua. Mambo mengine yaendelee.
Sawa baba.
Mimi kunidai tena na deni tena. Mimi kunikera.
Alafu wewe unatoa elimu ya kuonesha kuwa vijana wengi wanakuwa mashoga kwa sababu ya kupenda vitu vya juu wakati hali yao ni ya chini. Rudi tu hapo nyuma kidogo mpaka hapo. Upewe action utembee hapa kama misi.
Sasa
Yaani mimi nimekuelewa kidogo japo si sana. Yaani ulikimaanisha kwamba nicheze kama Kamara katoka golini.
yes.
Watu wanafunga magoli tu.
Ndio, lakini sio wewe sasa, haimaanishi kwamba ndo wewe unafikisha ujumbe. Nikikwambia action, maana yake unaanza kuigiza. Nikikwambia pause, maana yake kama ulikuwa umefanya hivi kidole, unatulia hivyo hivyo. Nikikwambia cut, maana yake imeisha. Tunaelewana vizuri eh?
Mimi nimekuelewa.
Usijali. Action,
Yaani nitembee hivi. Yaani hivi. Yaani mimi yaani nicheze hivi.
pause. Ehe. Sasa hivyo hivyo. Safi kabisa. Sasa hapo unalegeza kidogo macho, unalegeza.
Wewe nisikilize.
Subiri subiri.
Sio subiri, wewe nisikilize. Yaani wewe kunikera mimi habari hizo sitaki. Na nakwambia uambie na hao hata kama tulikiandisha kana mkataba. Kwanza msanii gani wewe? Wewe msanii gani? Mimi kunitembeza kama mwanamke sizalau hizi? Sisi tulikiona kwenye video watu angalau wanakula. Mimi hapa maendeleo kunichezesha tu kwenda kurudi hata chakula hujanipa. Hiyo dharau ya pili hiyo. Na cha kingine mimi sichezi kama hela yako mimi nakulipa taratibu taratibu. Wewe kunikera.
Bwana karibu.
Bwana asante sana, nashukuru.
Ndio.
Vipi habari za hapa lakini?
Hapa nyumbani uzima huko.
Familia
Iko hajambo.
safi. Bwana mimi nimekuja hapa kiukweli wanasemaga mtu na mtue. Kijiji kina watu wengi sana hichi.
Lakini moja kwa moja kupitia jambo langu nikasema kwamba wewe unaweza ukanisupport.
Ndio.
Mimi katika hichi kijiji kikweli ndugu yangu nimeliona ua.
Ndio.
Yaani kuna kabinti nimekapenda katika hichi kijiji. Nahitaji nikaoe kabisa, nipate utulivu ndani. Na moja kwa moja nikafikiria mtu gani wa kunisupport, nikasema swaiba wangu Taribo. Ndio maana nikaja hapa na nashukuru nimekukuta. Ndugu yangu, nahitaji wewe uwe mshenga katika hili. Upeleke barua kule.
Do. Hiyo kazi ya ushenga ndugu yangu sijabahatika kuifanya.
Naamini ni simple sana kwa sababu isitoshe zaidi wewe umeoa, una familia. Kwa hiyo hii kitu kwako inakuwa ni nyepesi zaidi. Sema ndio huo uzoefu unaosema, lakini naamini kwamba pia haitakuwa ngumu. Ni kupeleka tu barua na kuelezea tu kwamba ni mtu fulani anamhitaji binti yenu, na kitu simple sana. Nitafurahi sana ukinisupport na nakuahidi chambi chambi haiwezi kosekana. Nitakuokoa.
Sasa nimekuelewa, ila nitajitahidi kupita kwa watu wawili watatu ambao nishawahi kuifanya hiyo kazi ya ushenga ili nijue jinsi gani ya kukusaidia. Najua ondoa shaka, mambo yote yataenda sawa.
Nitafurahi sana ndugu yangu, na nisikufiche, chochote kitu lazima upate. Si unajua hii ni kazi pia. Utaacha shughuli zako, utafuatilia jambo langu. Hivyo yani.
Wewe ondoa shaka, nafikiri mambo yote yataenda sawa.
Nitashukuru sana ndugu yangu. Nitashukuru sana kwa sababu likitimia hili, naamini hata heshima nitaheshimika tena ndugu yangu. Tunaonekana watoto wa daa sasa sisi, mapenzi hatutaki ndoa. Si unajua tena. Basi mimi naomba nikuache brother yangu.
Sawa sawa.
Yaani sio swala la kunilazimisha kwenda mimi kila siku, wewe ukilalamika tu. Yaani maswala gani haya sasa?
Basi walipe hela yao. Kwani ukichagua moja tu uende ukacheze hiyo sini, kwani unakuwa shoga kweli?
Mimi nakwambia mimi siendi, wewe ukilazimisha mimi niende nikafanye nini? Mimi kweli nikacheza sini ya ushoga mimi kweli?
Lakini haui shoga, si unacheza?
Mimi siendi bwana, kwani kitu, yaani kitu wewe unaonekana na wale mlikawa na njama moja.
Bora uende ukacheze hiyo sini jamani. Njama moja vipi? Kudaiwa hivyo wewe unapenda? Nenda bwana.
Basi sawa, mimi mke wangu nimekuelewa. Ngoja tu niende ili jambo likae sawa. Maana sasa Bwana Taribo. Bwana Taribo. Wewe njoo, njoo. Yaani kukaa ndani tu kama utumbo, sikiliza nikwambie. Yaani hapa nikukwambia za mwezi 40 leo mke wako tuondoka mfumanie bwana wewe. Ah, mke wako wewe.
Mke wangu mimi.
Yaani za mwezi 40 twende bwana, habari ya mlango wa nini? Wewe muone sasa. Muona ile pale, ile nyumba ile pale. Ile pale ile dela lile. Ile dela ndo la mke wako sasa. Mimi siendi ila sasa usinitaje na uitunze siri, wewe nenda. Wewe nenda.
Niambie mzee baba.
Wangu saa ngapi sasa hivi?
Sasa unajua tena nimetoka kunyosha nyosha miguu kidogo.
Hivi kwa namna hii hivi tutamaliza kweli hii project? Wewe umeniita. Na kama uko serious hivi utakuja muda kama huu? Alafu pia yani umekuwa ni mtu yani wa wanawake, yani unajali sana wanawake yani kuliko kufanya kazi, yani mambo yamekuwa mengi hata sielewi yani.
Sasa mimi nitatoka na mwenyewe. Mimi nilikuwa naandaa location baadhi tu. Mimi nitakaa na wanawake kweli nianze kudili na wanawake sasa hivi?
Mimi bwana, mimi sio mtoto mdogo. Mimi naona na mimi ni director, naona kabisa vitu vinavyoendelea. Wewe mimi nakuona unafuatilia wanawake kule huko full time huko na wanawake kule unafuatilia. Sasa mimi kama vipi? Kwanza hela yenyewe umenipa 200,000 tu mwanangu. Mimi nimetoka Dar es Salaam huko, mimi nimekuja serious kwa ajili ya kazi. Kama ukiendelea na haya mambo yako mimi nitarudi nitakuachia kazi utaimalizia mwenyewe.
Sasa sio issue ya kutaja kila mara 200,000 200,000, yani kila mtu asijue kama una support. Unajua eh? Yani sio kila mara. Alafu mimi nilikuwa nafuatilia location, kuna baa moja ina wahudumu. Acha. Wahudumu kutoka Singida weupe, yani mtoto toto. Yaani akiwa anaenda hivi unajua kabisa yule anaenda. Sio kama mtu anaenda kama anarudi. Bwana mimi niko ndani. Bwana sio na jazba bwana. Tunapiga hii kazi chapu. Pa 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 pa, pa tunamaliza. Wa.
Lakini waini ipo.
Wewe nipo.
Mkubwa. Vipi tayari? Wewe niambie tayari mtu ulikimfanya kitu kibaya mta nzima walikibaki storia hiyo hiyo. Yaani kutenganisha kichwa na mwili. Wewe niambie wapi tunazika sasa?
Wewe mwanangu, yaani wewe ina maana mimi ndo wakunichukulia kama mimi mpumbavu. Unakuja kuniita pale nyumbani unaniambia niende nikafumanie, alafu leo hii naenda kule nakutana na kitu ambacho hamna. Angalia ndugu yangu, alafu wewe ni rafiki yangu, sawa?
Yaani nisikilize, mimi kweli nsela wako. Yaani mimi nalikwambia kitu maana na akili timamu kukwambia vile mimi najua mwanzo mwisho. Mimi najua kabisa yule mtu yule pale yule ni fulani. Wewe utiponiamini mimi unaniamini nani? Mimi si msela wako.
Mimi sio kunifanyia hivyo damu yangu. Pale umekuja kunichukua nyumbani ilikuwa muda mimi wa kazini na wai. Mpaka sasa hivi ushanichelewesha muda wa kwenda kazini, mpaka sasa hivi sielewi kitu chochote. Sasa unataka mimi niharibu kazi yangu kwa ajili ya mambo ya nani?
Mimi nakuuliza swali moja. Wewe mimi uniamini? Mimi mtu nzima, hata mimi mwenyewe nalikawa na kazi zangu nimeacha. Nakwambia yule fulani. Mimi kwa hiyo yule mtu nsijue mimi.
Sawa, hebu naomba niambie ukweli.
Wewe nisikilize. Wewe mimi msela wako, si ndio? Mimi tipo utumia akili kukwambia ukweli, wewe vipi? Mimi ninachomata hapa nakwambia ukweli bulaza. Umenisikiliza? Na mtu wenyewe alikifanya hivyo ni WANDINDI. Wewe na WANDINDI si unajua?
WANDINDI?
Ndio WANDINDI.
Huyu huyu namjua mimi.
Wewe WANDINDI unajua ngapi? Yule nikuambia mimi ni yeye.
Sasa kama ni WANDINDI, poa, haina noma. Mimi nitajua jinsi ya kufanya. Ila mimi acha niende zangu.
Wewe nenda. Yaani mtu alikuja amepamba moto, mimi nikajua kweli mtu kabishafanya kitu kibaya. Tena kilikifanya komando, komando bila kipenzi, komando kweli. Yaani utopolo tu. Mimi nikajua mtu kapandisha moto. Mimi kunikela. Nyandindi. Yaani hamna kitu kama debe tupu. Asije kaniona tena kwa shule.
Sasa mimi nakushangaaga sana kakaangu, hata siku moja kuna kanisa hapo kila siku nakuaga naenda.
Ila Gift bwana. Inaonekana anapenda sana neno la Mungu eh. Sawa. Hata mimi pia napenda. Ila Gift wewe hujui tu. Wewe una bahati sana, una bahati mno. Hivi unajua mimi ni director mkubwa eh? Mimi director ni hapa Tanzania hapa director mimi napigiwa simu. Hivi unajua mimi nimekuchagua wewe kwa nini tuje hapa?
Kwa sababu ya kazi.
Hujui. Au hata huyu ambaye sasa hivi yuko na Uzu, mimi ndo nimemtoa mimi. Umeona?
Yule alikuwa na dogo janja yule paka wakafunga ndoa akaachana, yule star yule. Mimi pia nimemtoa mimi. Umeelewa? Of course.
Hongera.
So hata hii safari tulipokuwa tunakuja huku, madada kibao sana kwa wananipigia simu. Oh, twende twende, si nini usiniache. Mimi kwanza nikasema mimi kichwani kwangu mimi nilikuwa nakuona wewe. Sasa imagine you are such a unique girl. Umeelewa? By the way, you are so pretty. Actually, you are so pretty girl. And kiukweli mimi nilipokuona tu mara ya kwanza, yani kwanza nilishtuka kwanza nikasema ah, dada mbona mzuri sana jamani. Macho kwanza, yani macho jinsi yalivyo, lips, dada mweupe. Jamani, umeona? Sasa kiukweli mimi nikaona kabisa ni tunaendana kabisa, yani nikiangalia, yani kuna vitu kabisa naviona element fulani hivi zinaendana mimi na me and you. Kwanza ukiangalia color black, si unajua wale wanatafutaga ni watu tolo nini, ndevu ndevu nini, Alafu wewe mweupe, tunakuwa tuna color shade, yani unajua color shade. Kwa mimi na wewe tukicompare hivi tunaendana kabisa. Umeona Gift? Mimi na wewe kabisa tuna nini hivi, tunatengeneza kitu fulani hivi kinakuwa kina impact. Yaani hata mtu tukijitambulisha hivi kwa watu hivi unasema yes, best couple ever happen. Yaani Mungu kama vile amekupendelea hizi nyusi hizi, the way zilivyo, kapua kama Piriton, lips, eh. Kwa naomba tu uwe wangu, tuwe wapenzi.
Mbona kama unaweza kunibadilikia juu kwa juu?